Jamani, tunakwenda kwenye mahala mtukufu, katika mahala ambapo dua zitakubaliwa au zinakubaliwa bila kizuizi. Ni muhimu tunakwenda na ibada zetu, lakini nadhani na ibada kubwa pia ni kuwa na mapenzi mtu na nchi yake. Nchi yetu tunaijua tulivyo, kila siku tunaziba hapa, kesho tunatengeneza hapa, kesho kutwa tunatia kiraka hapa. Mimi nawaambia kwamba tuna fursa ya aina peke yake katika kipindi hichi kuitengeneza Zanzibar ikasimama katika misingi ya amani na utulivu wa kudumu, tukapata ustawi katika nchi hii, tukalinda dini yetu, tukalinda mila zetu, tukalinda utamaduni wetu, tukalinda na ustawi wa nchi yetu. Kwa hivyo tunaomba mtakapokwenda huko muiombee nchi yetu, na zaidi muombee na viongozi. Dhamira zikiwa zimenyooka, hakuna kitakachoshindikana, ili Mwenyezi Mungu azisimamishe dhamira zao kwa ajili ya manufaa ya nchi yetu. Mkifanya hivyo, inshallah Mwenyezi Mungu naamini atatunyosha, na mengi yaliokuwa yakitokea ya kusikitisha na hali zetu za maisha zilivyo, mimi naamini kwamba tunaweza kuzitengeneza. Mimi inshallah niwatakie Mwenyezi Mungu ajalie iwe hija ambayo itakubaliwa, iwe ni ibada ambazo zitakubaliwa, na iwe ni dua ambazo zitakubaliwa. Inshallah Mwenyezi Mungu awapeleke salama, awafikishe salama, na awawezeshe inshallah kufanya ibada hizi kwa utulivu na ukamilifu kama inavyotakiwa.
Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.